Kwa Yesu leo mama, Yesu Kristo yuko mahali hapa, neema yake iko mahali hapa. Umeteswa na magonjwa, nikwambie, madaktari hawana dawa, madaktari hawezi kutibu ugonjwa ulionao.
Amen. Yes.
Tangazo ni moja tu, huo ugonjwa unaondolewa kwa Yesu Kristo. Waingia katika maisha yako, huo ugonjwa unaondolewa kwa kumpokea Bwana afanyike mkombozi katika maisha yako. Ninasema habari njema za Yesu. Walioteseka na magonjwa hayo walionewa, yuko Yesu aliye hai, yuko Mungu aliye hai ambaye anaweza kuisha maisha yako.
Amen.
Sijui kama kuna watu wananielewa, sijui kama kuna watu wananielewa.
Amen.
Ninasema mara ngapi ni lazima iwekwe huru. Ninasema mara ngapi iachiliwe. Shetani amekamata, tunatambua amekamata, lakini jioni ya leo, mara baada ya kwenda kumwita Bwana, na siku ya leo ni kwenda ya kuhamisha mapepo, ya kuhamisha wachawi. Wamekaa wachawi katika anga hili, na ninawatangazia wachawi, mnaposikia sauti mnaisikia, hamtaweza katika jina la Bwana.
Amen.
Kama mnaweza, mna nguvu, hebu jaribuni hapa, jaribuni hapa. Ninaitwa Juvinness, nina mgoni aliyeokoka. Ninasema jaribu kutuma tunguli zako. Ninamwamini Jehova aliye hai, nguvu zake ziko katika maisha yangu.
Amen.
Ninatangaza katika jina la Yesu, hizo tunguli ni lazima ziangushwe, hao waganga ni lazima washindwe, hayo mapepo ni lazima yaangushwe katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kuna watu Ay, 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 ay.
Amen.
Ninasema habari njema za Yesu. Yesu ni lazima ainuliwe mahali hapo. Yesu ni lazima atukuzwe mahali hapo. Hao wachawi waliotesa maisha yako katika jina la Yesu Kristo, leo wanakwenda kukimbizwa, wanakwenda kutimuliwa.
Amen.
Ninaachilia.